Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni furaha yangu mara nyingine kukutana na wewe ili tuweze kuzungumuza habari za kiroho kulingana na tulivyotumwa na Kristo Yesu katika maandiko matakatifu kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha yote niliyo waamuru. Na Yesu Kristo ametuahidi kwamba yeye yuko pamoja nasi hata mwisho wa dunia. Kwa hivyo, kabla sijaendelea na kile ambacho tunataka tukizungumzie leo, niombe nishukuru Mungu kwa niaba yako na kwa niaba ya wengine ambao watakao pata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mfalme, Muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa maana Mungu, huu ni muda mzuri, muda ambao Bwana umetupa nafasi hii ya kuweza kukutana na wapendwa katika kushiriki neno kwa njia ya mtandao. Mungu uinuliwe, Mungu upewe heshima na utukufu. Asante Yesu. Amani yako na salama yako Mungu iwe pamoja nasi tunapokwenda kulisikiliza neno. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru. Amen. Neno letu la leo tunakwenda kujifunza, je, wewe ni mwinjilisti? Wewe ni mwinjilisti? Kwa sababu tunaona katika huduma nyingi, aidha madhehebu mengi, kuna mgongano mkubwa sana. Na mgongano huu wakati mwingine umeleta mizozo katika madhehebu mengi. Na mizozo hiyo wakati mwingine inatokea kulingana na tofauti za watu, kuelewa kuliko na utofauti, kujifanya kujua kuliko wengine. Na mojawapo ya hayo ni kutokujua nafasi yangu katika huduma ni gani, haswa kwa wale walio na wito wa uinjilisti kupendelea kuwa wachungaji, kufikiri kwamba uchungaji ndiyo huduma ya viwango vya juu sana kuliko huduma zingine, jambo ambalo si kweli. Bwana tusaidie sana. Ni jambo ambalo sio kweli kujifikirisha kwamba uchungaji ni huduma ya kipekee sana kuliko huduma zingine. Yesu Kristo hajatufundisha hivyo. Haleluya.
Kwa hivyo matamanio yangu siku ya leo ni kwamba tujifunze huduma ya uinjilisti, ambayo somo letu la leo linasema kwamba je, wewe ni mwinjilisti? Je, wewe ni mwinjilisti? Haleluya. Bwana tusaidie sana. Kwa kutaka ujue kama wewe ni mwinjilisti, kwanza tunatakiwa kusoma habari za uinjilisti. Jambo la kwanza, tunakwenda pale katika kitabu kile cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso, ngoja nichukue Biblia yangu. Kitabu kile cha Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ile ya 4 na mstari wake wa 11 inatueleza uinjilisti ni nini. Wacha nisome. Naye aliwatoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa nabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Hata kazi ya huduma itendeke. Hata kazi ya huduma itendeke. Uinjilisti ni huduma kama ilivyo huduma ya uchungaji, kama ilivyo huduma ya unabii, kama ilivyo huduma ya utume, kama ilivyo huduma ya uwalimu. Kwa hivyo tunaona kwamba uinjilisti ni huduma miongoni mwa huduma zingine iliyotolewa na Yesu Kristo mwenyewe. Kumbe uinjilisti ni huduma nzuri sana. Kwa haraka haraka, katika zile huduma tano alizozitoa Kristo Yesu, uinjilisti ni huduma ambayo inaifanya kanisa kuonekana inatembea. Kwa lugha nyingine, uinjilisti ndiyo miguu ya kanisa. Miguu ya kanisa. Tusipokuwa na huduma ya uinjilisti kanisani, hilo kanisa haliwezi kukua au kuongezeka kwenye viwango vinavyostahili kanisa kuonekana. Haleluya. Kwa hiyo inafaa tuisamini sana huduma ya uinjilisti. Ni huduma ya muhimu sana katika kanisa. Na huduma hii kanisani ama katika madhehebu yetu siku ya leo inaonekana kuwa huduma ya watu fulani maalum. Tunaifanya iwe huduma ya watu fulani maalum, jambo ambalo si kweli. Mwinjilisti anaweza kuwa mwanamume, anaweza kuwa mwanamke aliyeitwa na Kristo kwa huduma ya uinjilisti ili kuwakamilisha watakatifu, kama zilivyo huduma zingine zinavyotimiza wajibu wao wa kuwakamilisha watakatifu. Haleluya. Sasa unajuaje kama wewe ni mwinjilisti? Hapo ndiko tunataka tuzame kwa undani. Unajuaje? Je, hivi mimi ni mwinjilisti? Jambo la kwanza, Jambo la kwanza tunalotakiwa kulijua katika somo hili, jambo la kwanza unatakiwa kujiuliza, je, nina uhakika Bwana amesema nami kwa kuniita au katika roho yangu kwamba nina wito wa kuwa mwinjilisti? Unatakiwa kujua kwa undani sawa sawa, kuwa na uhakika kwamba je, nimeitwa na Bwana? Je, mimi nina wito wa uinjilisti? Ukianza kuona kwamba ndani mwako muna neno la wito kwamba umeitwa na Bwana, hauhitaji kufanya uinjilisti, lazima usukumwe, lazima watu wakusukume sukume, wakupush ili ndio uonekane unafanya kazi ya uinjilisti. Aliye na wito angojei kusukumwa, angojei kutumwa, bali kile kilicho ndani mwake ndicho kinamfanya yeye kufanya kazi ya uinjilisti. Haleluya. Jambo la pili, unatakiwa kujiuliza, je, ninahisi uzito wa maumivu na hali ya kukuza matumaini iwapatayo watu waliotengana na Kristo? Amen. Kama unataka kujua je, mimi ni mwinjilisti, lazima unatakiwa ujiulize kama je, ndani mwako muna maumivu ya kuona wale watu ambao hawana matumaini na hawana matumaini ya kurithi ufalme wa mbinguni. Tunaposema watu ambao hawana matumaini ya kwenda mbinguni, ni watu ambao wamepotea, watu ambao wametekwa nyara na shetani, watu ambao wako katika dhambi, wanaishi maisha ya dhambi, wapagani. Unapoona watu wa namna hiyo, ndani mwao mnakuja hali ya maumivu ndani yako, mna ile hali ya maumivu. Unapoona watu kama na hao, unajisikia kuumia ndani mwako kwamba hao watu wangehubiriwa wapokee neema ya wokovu, itakuwa jambo nzuri sana. Je, ndani mwako mnaibuka jambo kama hilo? Na kama kweli ndani mwako mnaibuka jambo kama hilo, jua kwamba wewe una wito wa uinjilisti. Usisahau, kumbuka tulisema somo letu la leo ni je, wewe ni mwinjilisti? Kwa hiyo tunajaribu kuzungumzia mambo ambayo inaweza kukusaidia kujijua mwenyewe kama kweli wewe ni mwinjilisti. Bwana tusaidie sana. Na jambo la tatu, unatakiwa kujiuliza, je, nina mawazo maishani? Nina mawazo maishani mwangu kuhusu watu wanaoishi bila Kristo? Unalo wazo gani katika maisha yako ambalo linalenga watu ambao wanaoishi bila Kristo? Kuna watu ambao maisha yao yote wanaishi bila Yesu katika maisha yao. Wanaishi maisha ya kuhangaika, maisha ya mateso, kumaanisha kwamba hawana Kristo ndani ya maisha yao. Je, wewe unawafikiriaje watu hao? Haleluya. Je, wewe unawafikiriaje watu hao? Jambo la nne, unatakiwa kujiuliza, je, nina mwamko wa kuwaeleza watu wengine kuhusu maisha ya Yesu Kristo, kifo chake, na kufufuka kwake? Haleluya. Je, nina mwamko? Kuwa na mwamko manake msisimko ndani mwangu. Kuna kitu ambacho kinaamka amka, Kinataka kufanya kazi katika moyo wangu. Kuna kitu ambacho kinataka kufanya kazi ya kueleza wengine habari za Yesu Kristo, ya kuwaambia wengine habari za kufa kwa Yesu Kristo na jinsi alivyofufuka. Kumbuka Wewe kama mwinjilisti unatakiwa hilo jambo liwe linaamkaamka ndani mwako. Uwe tayari kuhubiria watu habari za Yesu Kristo, kufa kwake na kufufuka kwake. Maana hapo ndipo palipo ushindi wetu sisi wa Kristo, sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo na kufuata nyayo zake. Ushindi wetu uko pale tunapomhubiri Kristo na kueleza watu wasiomjua yeye kuwa alifufuka. Hapo ndiko kuna ushindi. Kwa hiyo kama Yesu asingelifufuka, tusingelikuwa na sababu ya kujivunia kuwa ndani ya Yesu Kristo. Na kwa sababu alifufuka, ndiyo maana tunayo kila sababu ya kumtangaza kila mahali. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumtangaza kila mahali. Je, wewe ni mwinjilisti? Na kama ni mwinjilisti, unangoja nini? Haya ninayokwenda kukuelezea leo itakusaidia kujua kama wewe ni mwinjilisti. Twende jambo letu la tano. Jambo la tano, unatakiwa kujiuliza, je, nina njaa ya kusoma neno la Mungu ili kupata uelewa mpana wa Injili? Haleluya. Je, una kiu, una njaa ya kusoma neno la Mungu kila siku? Nasoma neno la Mungu ili upate ufahamu, upate kuelewa mambo kwa undani kuhusiana na habari za Injili. Kitakacho kufanya uwe imara ni pale tu utakapojisimamia na kuweka bidii katika kusoma neno la Mungu. Inawezekana isiwe kila siku, lakini unaweza ukajiwekea utaratibu ulio mzuri utakao kukusaidia ili ujielimishe zaidi, upakie neno kwa wingi ndani ya moyo wako ili uwe na neno la kuhubiri watu. Haleluya. Lakini mimi kwangu ninakushauri kwamba ikikupendeza, ukiwa na wakati, basi unaweza kufanya utaratibu mzuri ni wa kusoma neno kila siku. Haleluya. Utaratibu mzuri ni wa kusoma neno kila siku kama mwinjilisti. Wewe kama mwinjilisti. Na jambo letu la sita, je, mawazo ya wanaume na wanawake wanaoishi umilele wa jehanamu mbali na Mungu una madhara makubwa kwangu? Kuna wale watu ambao ni wapagani na wakikufa katika hali ya upagani wataenda jehanamu. Wakikufa katika maisha yao ya kutomjua Yesu, ya kutokumwamini Kristo, hao watu jehanamu na wangoja. Je, ina madhara kwako kama mwinjilisti? Ndiyo, kwa sababu utaulizwa siku moja, kwa nini haukufanya kazi ya uinjilisti? Na wewe uliitwa kufanya kazi ya uinjilisti. Lakini wengine hawaoni hayo. Anataka yeye ni mwinjilisti, tena yeye akuwe nabii, tena yeye akuwe mtume, tena yeye akuwe mchungaji, tena yeye sijui mambo mengi. Lakini fanya kazi ya injili ulioitiwa na Bwana. Haya mambo tunayozungumza leo yatakusaidia kuelewa kwamba wewe nafasi yako katika huduma ni gani. Na ikiwa wewe ni mwinjilisti, basi anza, usingoje kesho. Anza kuhubiri, anza kusoma neno, anza kuomba Mungu akuelekeze wapi unatakiwa kuanzia. Haleluya! Kristo akuelekeze wapi unatakiwa kuanzia.
Maana yeye ndiye kielelezo wetu, tunamfuata yeye. Yeye hakungoja sijui mpaka apate certificate, apate diploma, apate degree. No. Bwana tusaidie sana. Unapotambua kuwa wewe una huduma ya uinjilisti, anza kazi. Haleluya. Bwana wetu atusaidie sana. Anza kuhubiri. Mhubiri Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Jambo la saba. Jambo la saba unatakiwa kujiuliza. Je, ninajisikia kuona kuwa ninahitaji kuhubiri wale ambao bado hawajaokoka? Je, ndani ya moyo wangu ninajisikia kama ninatakiwa kuhubiri wale ambao hawajaokoka ndani ya moyo wangu? Hiyo kiu ipo, hiyo njaa ipo. Ninapokaa bila kuhubiri, je, kuna kitu kinanisukuma kwamba unatakiwa kuhubiri? Na kama ndani mwako kuna msukumo huo, basi wewe ni mwinjilisti, anza huduma ya kuhubiri. Haleluya. Jambo la nane, je, nimekuwa na ndoto au maono ya kujikuta ninawahubiri waliopotea na kuhimiza kutaka kueneza Injili? Je, nimekuwa na ndoto au maono ya kujikuta kana kwamba ninawahubiri watu waliopotea na kuwahimiza wale wengine ambao bado ni wainjilisti wa chipukizi ili na wao waendeleze huduma yao ya kuhubiri? Hilo jambo linakuja ndani ya moyo wako, na kama linakuja basi anza kufanya. Anza kufanya hivyo. Anza kuhubiri, anza kuhimiza na wale wainjilisti chipukizi na wao, ili kwamba waonekane kwamba kuna himizo, injili inahitajika ili ihubiriwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Paulo ametuambia katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza na mstari wake wa 16, anasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo wewe kama mwinjilisti, kitu ambacho unatakiwa kujua, ujue kwamba umebeba uweza wa Mungu. Injili ni uweza wa Mungu, na sio tu uweza wa Mungu na unabakia pale. Hapana, ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila amwaminie Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo letu la kenda, je, ninaona maeneo yanayonihitaji mimi kutaka kusaidia wengine ili kuwaleta kwa Yesu Kristo? Ni pale tulisema kwamba muombe Mungu akupe maelekezo. Mungu akikuelekeza nenda ukahubiri mahali fulani, hilo tayari ni eneo ambalo unahitajika kwenda na kuhubiri wengine ili waje kwa Kristo. Kwa hiyo unawajibika kufanya hivyo wewe kama mwinjilisti. Haya mambo yote yatakusaidia wewe kujua kama je, wewe ni mwinjilisti. Na jambo la 10, je, ninajisikia kubeba mzigo wowote ninapokutana na Wakristo wengine ambao hawataki kufikiri au kujali habari za kuwafikia wasiookoka na ujumbe wa Yesu? Je, Ninajisikia kubeba mzigo wowote, Mzigo wowote au majukumu ambayo ninayokwenda kukutana nayo katika safari za Injili, Ninapokutana na Wakristo wenzangu ambao hawataki kufikiri au kujali habari za kuwafikia wasiookoka. Kuna wale watu ambao wako makanisani lakini hawataki kuhubiri. Kuna wale watu ambao wameishi makanisani miaka 20, miaka 30 lakini hajawahi kuhubiri hata siku moja. Yeye kazi yake ni kuhubiriwa tu, kuhubiriwa tu. Na injili haifanyiki kanisani. Wale walioko kanisani walishahubiriwa, acha wafundishwe neno ili na wao waende wahubiri wengine. Lakini tumefanya makanisa tena kuweka makanisa kuwa eneo la kufanya injili. No! Hapo tuna devie mission ya Yesu. Tunakwenda kinyume. Tunatakiwa kanisani watu wafundishwe kwa sababu tayari wamekwisha kuamini. Na kwa sababu ya kuto kufundishwa kwa watu, kwa nini tuko kanisani? Ndio maana wachawi wamejaa kanisani, wazinzi wamejaa kanisani, washerati wamejaa kanisani, Wambea wamejaa kanisani, wauaji wamejaa kanisani. Sasa watu wote hao wamekuja kanisani, ndio maana tena injili imerudia kanisani. Injili inarudia kanisani, watu tena wanahubiriwa mwache uchawi kanisani. Tena watu wanahubiriwa mwache uasherati kanisani. Watu wanahubiriwa tena mwache pombe kanisani. What is happening? That is not true. So tunatakiwa kanisani watu wafundishwe ili na wao waende wafanye huduma ya uinjilisti, wale walio na wito wa kufanya huduma ya uinjilisti. Haleluya. Ili kutimiza agizo kuu tuliloachiwa na Yesu Kristo. Ili kutimiza agizo kuu tuliloachiwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama mwinjilisti unatakiwa kujiuliza kama je, kuonesha wengine njia ya kwenda kwa Yesu Kristo ni kitu muhimu kwangu? Na kama ni kitu muhimu kwangu, kwa nini ninachelewa kufanya hivyo? Kwa nini ninachelewa kufanya hivyo? Usichelewe mpendwa, anza kufanya huduma ya uinjilisti. Na jambo letu la mwisho ni je, nimeandaa mipango yoyote ya kuhubiri au kushirikiana na wengine habari nzuri za wokovu pekee wa Yesu Kristo? Kuna njia yoyote ile umeandaa? Kuna mpango wowote ule umeandaa ili kuanza sasa kueleza watu habari za Yesu Kristo? Kumbuka neno moja nimelizungumza kwamba tunajifunza, je, wewe ni mwinjilisti? Haya mambo yote tuliyoyasema hapa, ukiona kwamba ni maswali yanakuja ndani ya moyo wako na unapata majibu yake kwamba ni ndio ninatakiwa kufanya hivi, basi jua kwamba wewe una wito wa uinjilisti. Tuache kubakia bakia madhehebu, tukigombania madaraka, tukigombania viti, mimi ndio nikuwe fulani, mimi ndio nikuwe fulani, haitatusaidia chochote. Twende muma community zetu tuhubiri habari za Yesu Kristo.
Tuambie watu Yesu alimshinda shetani. Yesu alishinda dhambi. Yesu alishinda mauti. Na ndiyo maana tunatangaza habari za ufufuo. Ndiyo maana tunasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, kwa sababu ukimwamini Kristo Yesu utashinda dhambi. Ukimwamini Yesu Kristo utamshinda shetani. Ukimwamini Yesu Kristo na kuishi kulingana na matakwa yake, kulingana na mapenzi yake, kuheshimu kile ambacho Yesu anataka ufanye, utaishinda mauti. Utamshinda mauti, kwa sababu akija kulinyakua kanisa lake, na wewe utakuwa miongoni mwa wale watakao nyakuliwa. Amen. Bwana akubariki. Bwana akutie nguvu. Bwana awe nawe. Tukutane tena mara nyingine ili sote tujumuike kueneza Injili. Share ujumbe huu na watu wengine, waambie wasikose kusubscribe ili wawe wanapata mafundisho ya neno la Mungu kupitia mtandao huu wa YouTube kutoka kwa ndugu yako mpendwa Rashidi Elocho. Asante. Bwana kubariki.